Mimi wakati nimekuwa, tulikuwa tunakula vyakula vya kawaida na tulikuwa na afya nzuri. Nakumbuka nyumbani kwa tukiamka asubuhi labda unakula maziwa na viazi vilivyochemshwa, tena walikuwa hawatoi hata maganda. Vinachemshwa na maganda tu. Wewe ndio unatoa maganda lile la juu pale, unakula na maziwa. Tena maziwa yenyewe walikuwa wanaweka na mkaa ndani yake. Na tulikuwa tunakuwa na afya nzuri. Jioni unaweza kukuta ugali labda na mboga za majani. Tuko na afya nzuri. Lakini leo tumekula vitu vingi wapi? Samaki wa kuchoma, samaki wa kuoka, sijui ni kuku, bado hatushibi. Vinywaji leo tulikuwa tunakunywa sisi pale kwetu Busara tu. Lakini leo mmetoa sijui double cola, sijui single cola, sijui nini. Mmekunywa lakini hamjajazwa na vinywaji. Wakati mimi nimekuwa, nilikuwa mama zangu walikuwa wanavaa nguo hizi za Masai, walikuwa wanafunga tu hapa hivi. Hakukuwepo na hizi nguo za kushona hizi, hazikuwepo hizi. Wanashona tu, wanafunga hapa Masai. Wanapendeza. Lakini siku hizi angalia, mmeshona style za kila namna lakini hampendezi. Kila Jumapili utakuja na nyingine, kwa sababu ukiangalia sasa ile hata sio nzuri. Hali ya kutokusikia, hata joto hupati. Kwa nini? Kuna laana iko ndani na kutafuna. Nyumba ya Mungu inakaa katika hali ya kuharibika, wakati kila mtu anakimbia katika nyumba yake. Bwana anasema zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Nataka niwaambie hivi, sikiliza. Katika amri iliyo kuu, najua amri ya Mungu wakati Musa anapewa, Mungu alimwambia Musa, Mungu ni mmoja. Kwa hiyo kana Mungu ni mmoja. Sasa Yesu akaja akaulizwa na Mafarisayo, hivi katika amri ya Mungu ni ipi iliyo kuu? Akaifafanua ile Mungu ni mmoja, akasema hivi, Mungu ni mmoja, maana yake ni hii: umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Hii ndio amri iliyo kuu na ya kwanza. Mungu anatakiwa awe namba moja kwanza, alafu ndio mambo mengine yafuate. Ndio maana wakati Eliya ametumwa kwa yule mjane wa Sarepta mwenye kuni mbili, baba cha mafuta na konzi ya unga, aenda kupika ya mwisho. Eliya alipokuja pale alimwanzia mbali, kwa sababu kulikuwa na njaa kubwa sana na mvua ilikuwa inyeshe, na aliyeifunga ni yeye mwenyewe. Alimwambia, mama, naomba uniletee maji, lakini akaongeza neno moja kidogo tu. Kwa nini? Kwa sababu wakati maji yalikuwa na thamani kubwa, maana mvua ilikuwa hainyeshi. Kwa hiyo hakuomba nipe maji, nipe kidogo. Alipoona ametii, akamwambia rudi, niletee kwanza na kipande cha mkate. Yule mama anasema, Bwana, kama roho yako ishindwe, nasema kweli mbele za Mungu, nina hiki ile kupika cha mwisho tu, nile na mtoto wangu, subiri kufa. Akamwambia, nifanyie mimi kwanza, alafu nikuwaze juu ya wewe na mtoto wako. Kwanza Mungu. Ingekuwa leo, najua ungejisikia vibaya sana. Mtoto mdogo kama pale, kuna watu na watoto wadogo, mchungaji hakuingia kwambie nifanyie mimi kwanza. Uweze kusema kwamba huyu mchungaji ana pepo, na huwezi kusema wachungaji wa leo angalia jinsi walivyo. Kweli mama kama yule ana mtoto yule, eti mchungaji ale kabla yule mtoto, ni kwa jambo gumu. Lakini kitu ambacho Eliya alikuwa anamwambia, maana ukisoma ile mambo ya Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8, Eliya alikuwa ametumwa na Mungu kwenda pale. Alichokuwa Eliya anamwambia yule mama mjane kwamba kwanza Mungu ndipo waze habari zako na mtoto wako. Kwanza Mungu ndipo waze habari za mtoto wako na wewe mwenyewe. Tuwaze mambo ya Mungu kwanza. Mpe Bwana Yesu makofi. Tujenge nyumba ya Mungu kwanza, tuwaze nyumba ya Mungu, ndipo tuwaze habari za sisi na watoto wetu. Na kama tukifanya hivyo, Eliya anasemaje? Mpaka mvua itakaponyesha, hakuna kupungukiwa. Lakini hao watu walikuwa wanapungukiwa, wanajaribu kuvaa hawapendezi, wanajaribu kujitengeneza hawapendezi. Leo watu wanahangaika na mambo mengi. Ni neno moja tu nimelitafuta kwa Bwana, na nitakalolitafuta nikae nyumbani mwa Bwana siku zangu zote, nitafakari hekaluni mwake, maadamu atanifikiri siku ya mabaya. Sasa sikiliza maneno yanayofuatia hapo. Zitafakarini njia zenu. Bwana majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni mlimani, anawashauri, mkakate miti, mkaijenge nyumba.
Tukuzwa. Unajua wakati Isaka anataka kuondoka duniani, alimwambia Esau mwanaye, nenda uwinde, upike chakula kizuri, roho yangu ifurahi, nile nifurahi, nikubariki kabla sijafa. Baraka huwa haziwezi kutoka kama Mungu hajafurahi. Mungu alisema muijenge niifurahie, nami nitukuzwe, niinuliwe jina langu.